Mbele.
Tukiachana na hayo kwingineko, mtazamaji, mwanaharakati mmoja wa mazingira na ambaye ni raia wa Italia anaishi eneo la Malindi ameibuka kupinga ujenzi wa jengo la ghorofa nne linalo ama ujenzi ambao unaendelea karibu na ufukwe wa bahari, akidai kuwa unakiuka amri za mahakama na kanuni za upangaji wa ardhi. Rita Valentini anasema mahakama ya ardhi na mazingira ya Malindi ilitoa amri ya kusitisha ujenzi huo na kuagiza hali aliyoiweka ibaki hivyo hadi kesi itakaposikilizwa na uamuzi kutolewa. Hata hivyo, anadai mwekezaji huyo aliendelea kwa haraka kujenga ghorofa ya nne kinyume na makubaliano yaliyoruhusu ujenzi wa hadi ghorofa ya tatu pekee. Halmashauri ama mamlaka ya NEMA na serikali ya kaunti zimethibitisha kuwa mradi huo haukuwa na leseni ya tathmini ya athari kwa mazingira na tayari zilitoa amri ya kusimamishwa kwa ujenzi huo.
Was someone who bought the plot near me and start to build the huge, huge building. I couldn't believe before because we are very near to the beach. I couldn't believe before because there was the turtles area, protect area. We have also the signboard on the beach that was put by the KWS, by PUAM. So I couldn't believe he want to really make this big, big building.
Zaidi ya familia